Mwaka namaliza nyumba yangu kibiti.
Ai jamani, mtazamaji, wanasema siku zote mwonekano si utu, lakini katika dunia leo imegeuka mtaji, na sio kila kinachong'aa ni dhahabu, ila wengi hukifuata. Alafu tumempata pale msanii Rayvanny akasema kwamba ni mwaka wa kufosi, lakini je, kufosi ni njia ya mafanikio au ni kivuli cha presha za kijamii? Na katika ulimwengu wa leo picha imekuwa sauti, nayo sura imegeuka tiketi. Urembo umevaa taji na utu umebaki kivulini. Wapo wanaopanda ngazi kwa mwonekano na wapo wanaobaki chini wakibeba vipaji visivyoonekana. Lakini penzi nalo limekuwa nini? Limekuwa biashara, mtazamaji, na uzuri ukawa ni tangazo. Jamii inapopima kwa macho, moyo hubaki bila mizani. Kwa kimombo wakaita pretty privilege. Yaani hii imejipenyeza kimya kimya na kujenga daraja na kwa wengine, ila kwa wengine imejenga ukuta na pia kufanya baadhi ya wajiamini kupita kiasi, na wengine wanajiona kwamba hawatoshi mboga. Mtazamaji wangu, tusisahau kuwa ua huchanua kwa wakati wake, wala si tu kwa kulazimishwa, na thamani ya dhahabu haiongezwi na kelele, bali na ubora wake. Lakini je, ni kweli lazima kufosi ili kuonekana, au ni wakati wa kubadili mizani, ama pia tupime utu, juhudi na maadili badala ya sura na vivuli vya mitandao? Ndio maswali ambayo tunajiuliza hii leo ndani ya Gumzo la Sato, na maswali hayo yote mtazamaji wangu tutadadavua hapa ndani. Wahusika wakuu wamelikalia jamvi tayari kwa ishara ya kengele kuwa gumzo inaanza sasa hivi, na kama si sasa ni sasa hivi, anavyodai Claudia Wairimu kwa paja la uso wake ndio tiketi ya kuomoka. Vile vile pia tutampata mwana TikToker huyu ambaye anajulikana kama Roy Oselu, yumo na zandani za mitandaoni. Mwana saikolojia Marvel Muthoni atakayechimba yaliyokolea, naye Bikazo jamani, hii leo atatueleza kwa kinaga ubaga kama haya ya pretty privilege yalimfaa. Mie niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika pachangu. Lofty Matambo yumo yumo tu, amesema kwamba hii leo yeye anaingia studioni kwa mtindo wa kipekee. Nimerudi jamani, wapi kengele? Gumzo hoye! Ah, jamani, kwani nilienda pressure zikaisha, hamna power ama wanataka mwelekezi awekee power?
Oe, tuko nayo, tuko nayo.
Gumzo hoye!
Oe,
Karibuni sana. Mada ya leo inaitwa pretty privilege, Bikazo, kabla sijajitosa kwa wageni, sijui kama hii pretty pretty na si pretty vishi, pretty privilege, sijui kama ilikupata.
nakohoa. Mm? Mm. Mm. Mm.
Yaani unatumia urembo kupata mazuri.
Mm. Kwa mimi urongo,
Kuna mtu amekucheka pale nyuma, sijui kama amekuona ushazeeka.
kwa mimi urongo, kwa sababu kama ni urembo niko nao, nilikuwa nao na nitaendelea kuwa nao, na ni uwe tu wa heshima, uwe wa maadili mema.
Kwa nini? Naam. Mhm. Mhm.
Lakini kama vile wanavyosema kipya kinyemi, ingawaje ni kidonda, kizuri chajiuza, kibaya chafanya nini?
Mm. Naam. Kabisa. Chajitembeza.
Basi ndio maana misemo kawaida kwa binadamu.
Ehe. Kwa hivyo wewe unasema kwamba urembo wako haukusaidia. Kwani huyo mume aliyekuoa si aliona urembo?
Urembo wangu ulinisaidia kivyangu, lakini siwezi sema ushuhuda ya kuwa kama si huu urembo singekuwa hivi.
Aha. Mhm.
Sio mimi, ni Mungu tu.
Naam.
Mm.
Claudia, karibu sana studioni. Sijui kama umepatiwa mikrofoni. Ehe, ni kama bado. Mpatie hiyo mikrofoni ya kushikilia. Naam. Chukua mikrofoni Claudia, nyuma yako. Ehe, Claudia, katika mitandao ya kijamii umepaza sauti sana ukisema kwamba pretty privilege. Ilikuwa vipi? Hebu tueleze Claudia ni nani? Imekusaidia vipi? Imekupatia nini kufikia sasa mami?
Kiswahili kidogo.
Kitukuzwe. Ehe.
Can I use English?
Zote lakini Kiswahili sana. Naam.
Nitajaribu.
Mhm.
My name is Claudia Wairimu Mwangi. TikTok, pale Instagram, pia Facebook, wanijua kama Pretty Little Nurse Claudia.
Mhm.
Muuguzi ama nurse, pia digital health creator on the social media space.
Naam. Naam. Mhm.
Swali lako tena?
Tunazungumzia pretty privilege na ni swala ambalo umelizungumzia we mwenyewe pia katika mitandao ya kijamii. Sasa wewe imekusaidia vipi na unaitumia vipi?
Naitumia vipi?
Mhm.
I don't know how to put this, but by God's grace, tukaumbwa vile tuliumbwa, ni mapendeleo yake.
Naam. Mhm.
So I can say pretty privilege opens doors It's unspoken of. It's a silent door opener, but it does open doors. Myself, I'd say in the health sector, mimi ni muuguzi.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitu hatuongelei sana, but they do happen, especially in that sector.
Vitu kama gani?
Vitu kama tuko na different roles, tuko na different things that we are supposed to be doing as nurses, right? Unapata, especially when you're dealing with someone above you who's probably the male gender, unapata some gates open for you. For example, there are roles that are a bit harder. You know, when that pretty privilege happens, you get easier roles. You get it? It's not, it's off the books, but it does open doors.
Hebu unajua nataka tumchambulie mtazamaji wangu na kama pia Kiswahili unaweza kukiongeza kidogo kwa manufaa ya mtazamaji. Umezungumza mengi pale ukasema kwamba inafungua mlango jinsi Mungu alivyokuumba. Wewe Mungu alikuumba vipi? Ndo tuelewe, kwa sababu tunataka tuelewe.
Wonderfully and fearfully.
Aha. Kwa hivyo ni kutumia urembo kupata manufaa.
Hatutumii necessarily, but as I said, ni unspoken of, off the books.
Naam.
You get it? For example, if you were to enter a room right now, tuseme sahi uingie chumba fulani, there are people seated here, they will pay attention. Watakupatia, they'll give you their attention. Why? Because you're well put together. You own a room when you enter a room.
Hebu ngoja tuone kama ule ambao anaingia anaona room. Wapi kelele za pacha yangu?
Ona room.
Pretty, pretty what?
Ona room.
We, makosa.
Ameona room.
Kuna mwingine, kuna Muthoni.
I'm owning a room. Huh? Oh!
Ona room.
Ala.
Hey.
Unajua hajaongea.
Na Roy.
Ah.
Na Vikazo. Hey, jamani.
Yaani mimi wanifanyia hivi.
Sasa hii yako tutaita pretty privilege ama tutaita vipi?
Yetu huwa ni utanashati. Handsome privilege.
So you know you're handsome.
Of course I know.
Walikwambia ama unajua we mwenyewe?
Wanasema sema ama wananidanganya.
Ni nani anawadanganya jamani? Nani anawadanganya jamani?
Mtazamaji, kuna video ambayo nataka tutazame kabla tujamkaribisha rasmi pacha wangu atuambie alikuwa wapi, lakini kuna video nataka tutazame ndio tuielewe kabisa hii mada. Umemsikia Claudia amesema kuna vitu fulani yeye kama muuguzi, kazi ngumu ngumu, kazi za wakubwa anazipata kiurahisi kwa sababu na maumbile.
Nimemsikia vizuri sana. Ehe.
Hebu tazama.
Anasema hayasemwi sana lakini yapo, na yeye anajua aliumbwa kwa namna fulani fulani.
Hayasemwi, ehe. Kabisa. Ehe, haya tutazame hii video.
Mwizi! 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 Huyu ni mwizi amenibia huyu.
This is my bag.
Huyu kijana mrembo hivi, ona venye ni mrembo, ona hizo lips.
Kijana handsome.
Eh? Muangalie venye ni mrembo.
Hiyo ni bag yangu, hiyo ni bag yangu.
Look,
Iko na simu ndani, mwambie atoe.
Waacha kumwekelea.
this is my bag. I've had it for 2 years.
Sinasikia huyu akai mwizi.
Ah, nani huyo mwizi mwenye anaibia watu?
Ni huyu.
Ni wewe. Leta hii bag rudishia mwenyewe. Wewe ndio unaibia watu wewe.
Wewe bwana unamuibia?
Kumuibia aje?
Eh?
Si Udi ameiba.
Eh?
Si Udi ameiba.
Tunajuaje ati hii bag si yako, ni bag yako mrembo?
Hapana, ni bag yangu, ni hiyo ingine hivi, sijui ni bag.
Eh? Mbona unaiba?
Ah, mimi sikuangi mwizi, mimi nakuanga motivational speaker, mimi huwa na motivate watu.
Huyu ndiye mwizi. Mwizi.
Muangalie na hiyo mapua yako inakaa
Twende.
Mimi nakuanga motivational.
ya mwizi.
Achapwe.
Sasa nimeiba wapi?
Achapwe.
Mimi nakuanga. I started kuanga right.
Na hiyo bag yangu.
Tumuite mwelekezi wetu anaitwa nani? Amina.
Mwelekezi Amina aje afanye nini kuhusu ile video?
Atueleze kwa kinaga ubaga.
Video nimeielewa, manake nimemwona pale Mamito na wenzake wanaigiza.
Naam.
Kuna bwana fulani ambaye alikuwa anatembea akaja akaibiwa mkoba na kijana mtanashati. Yule kijana mtanashati baadaye akafika mbele ya Mamito na binti mwingine, alipokuwa anapiga kelele kwamba nimeibiwa, msichana anasema nimeibiwa, hawakumwamini kwa sababu aliyeiba ni mtanashati anapendeza.
Ni mtanashati.
Hivi kwamba kuna baadhi ya hulka ambazo zinahusishwa na watu ambao ni wazuri kwa sura, hulka zingine ni watu ambao wanakaa na sura zao personal.
Ehe. Kabisa.
Baadaye kukapita mtu mwingine pale ambaye alikuwa kidogo sura yake haipo haipo, akasemekana yeye ni mwizi.
Na pia hela. Naam. Ni personal.
Hata hajaiba. Ushaona bwana?
Lakini inaweza kuwa ule mwingine jamani, kwa mtu mwingine si sura personal.
Ndio hivyo, lakini nafikiri kwa sababu ya mada ya leo, sijui hii mada ilitoka wapi, manake imekuwa ikitamba mtandaoni tangu juzi na iangalia kwa karibu wiki nzima, imetoka wapi?
Naam.
Pengine tumlete kaka naye atueleze kabla ya kusikiza mwanasaikolojia. Umeizungumzia sana hii mada, nimekuona ukieleza na katika video yako nimeona ukisema kwamba kama una uwezo wa kutumia sura yako kufika pahali unapohitajika kufika, ambao wengine kama sisi ukajitaja mwenyewe hamna hiyo sura, basi tumia, usiseme unataka kuteseka kama sisi.
Tumia.
Kwa hivyo ni kama kaka umejielewa hauko kama Claudia. Naam. Kwa nini hii mada imekugusa sana mpaka umeizungumzia kwa wiki nzima mtandaoni?
Kunigusa nayo sidhani kama imenigusa sana, lakini nilikuwa nazungumzia swala ambalo nimekuwa nikiona huku nje.
Naam.
So kama huku nje, as a guy, hadi ukuwe mtanashati nini nini, you need to offer something else apart from your handsomeness and your physique and everything that comes with you, si ndio? But to the female gender, sometimes the beauty opens doors before even wafike hapo hivyo. Ni kama unasikianga Mungu anakufungulia milango kabla ufike.
Naam.
Naam.
So to some beautiful women, it opens doors for them. So in my video nilikuwa nasema kwa wale wenye wanaweza, urembo wao inaweza wafungulia milango ama privileges zao zinaweza wafungulia milango, they should use it to their own benefit, but to a particular level.
Hebu nikuulize swali kaka, ungekuwa mdada wewe hii leo, ungekuwa umetumia sura yako vipi?
Mimi ningekuwa nafanya kitu ambacho nafanya saa hii, content creation,
Naam.
Naam.
because content creation to some level ina favor wasichana. It is a place where women and ladies succeed more than men. So for example, mimi kama content creator nimekuwa creator for a year and some months right now. Sahi nilianza na rafiki yangu mwanadada, tulieka ati tutakuwa accountability partners, ukikosa kupost nitakukumbusha nini nini.
Naam.
Yeye baada ya miezi 3, eish, 100,000 Yeah.
Followers. Na wewe?
Mimi niko 5,000 na mia something hapo.
Na una post.
Na daily.
Na wewe ndio unaposti zaidi kuliko yeye.
But tuseme niko na video kama 1570, nimepost 1570.
Wow.
Na uko na 5000 likes.
No, 570 something thousand. So engagement iko sawa, but sasa the following and unajua sasa engagement ina vary.
Oh.
The following, the likes and the comments. But sasa yake ili shoot.
Yake ililipuka. Na so kwa hiyo nadhani kwa sababu gani ililipuka?
Ililipuka, na si ati content yake ni mbaya. Content yake ni mzuri, but pia content yake ni mzuri, personality ni mzuri, but pia sura yake ilichangia.
Urembo inauza.
Aha.
Ah.
Alafu pia yeye kuwa mwanamke, wanawake wanasapotiana sana. Hata kama ukuwe mrembo usikuwe mrembo, kukuwa mrembo inakuongezea chances kwa wanawake wa kusupport. Unaelewa? So yeye ilimbenefit to some level kwa hii field yetu.
Na uchanganye na filters.
Yeye anatumianga filters kweli? Sijui, anatumia iPhone, so inakuja na unajua iPhone
Ya filter zake.
Na filter zake.
inaosha watu.
Ehe.
So ilimsaidia in a very good way as compared to mimi.
Aha. Hey, pole sana. Mnaumia huku nje wanaume.
Wanaume wanaumia sana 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 sana. Na nadhani tukirudi Frida itakuwa vyema kabisa, hata Bikazi atatuambia kwamba kuna baadhi ya wanawake wameamua kutumia urembo kufikia mahali, lakini wakafika pahali pasipo.
Naam.
Kwa hivyo hilo pia tutaliangalia, si kila mtu hufika alipotamani kufika kwa sababu ya kutumia urembo. Alafu pia kuna wale ambao wanaeleweka vibaya, yaani ukiwa mrembo tu kila kitu unachopata unaambiwa ulifanya ndo ukapata.
Kabisa. Ulifanya nini?
Kumbe ulitumia bidii zako, nguvu zako na akili zako.
Kabisa.
Usiondoke mtazamaji, hili ni Gumzo
La Sato.
La Sato.
Mtandaoni umechangamka, nambari ya WhatsApp ipo. Tumeuliza hilo swali kama unahisi kwamba warembo na watanashati hutumia urembo wao na utanashati wao kufanikiwa ama kupendelewa. Hilo ndo swali ambalo tumekuuliza leo. Je, unahisi kwamba warembo na watanashati huwa wanatumia huo urembo wao kupendelewa ama kufanikiwa maishani? Sema nasi, Gumzo la Sato.
La Sato.
Signs that you have pretty privilege, at least in the Kenyan context. Number one, you always come off intimidating. Watu wanadhaningi tu wewe tu ni mkali, wewe ni egocentric, wewe ni you are prideful. When you go out with your friends,
They always use you to get free drinks. In your upbringing, you've never struggled to be social with people. People always threw themselves towards you.
What is the best thing about being a woman?
Pretty girl privilege. I'm so sorry if you think it's a bad thing. It's a fantastic thing. Pretty girl privilege. I don't know if ladies pay their bills. Me, I don't. Interesting fact. Anytime I go out, I have carried my money and I'm going to pay, but I end up never paying.
My dear beautiful women, kama hauna makaratasi, unajua tu wewe mwenyewe hujasoma, wewe umefika class 8 ama umefika form 4. Ng'ang'ana at least ujue urembo. Hauwezi kosa vitu zote. Unaweza itwa to opportunities kwa sababu ya urembo yako.
You existing as a human being and people doing favors for you because wewe ni mrembo ama wewe ni handsome, that is pretty privilege. We all want favors simply because we exist. It makes life easier. Na sisemi watu wako na pretty privilege don't experience problems. They do. But for sure, if people are going to treat you better because of how you look, mbona nisitake kitu kama hiyo?
I'm a pretty girl, so obviously men just want to spoil me, like pretty girl privilege. Some men just love pretty girls and they love girls being pretty, so they're just going to chop their money so that you look good.
Ati kuna watu mpaka saa hii hawajui kuna pretty privilege Kenya. Kunayo. Ushaingia kwa matatu, ukaambiwa kuja ukae hapa na dereva madam. Eh? That is pretty privilege. Ushaenda kuingia kwa matatu, unafightiwa. Kama wewe hujaifightiwa, yeah, just know you don't belong to this gender.
Hebu nione mikono ya wale washaifightiwa hapa.
Ala.
Kaka, hebu tuambie ilikuwaje? Nipatie microphone kaka. Ulishang'ang'aniwa pale fulani ukapiganiwa kama anavyosema, njoo kae hapa, njoo nitakulipia mimi.
Kwa majina naitwa Ali Prince. Kusema kweli mi kupiganiwa sijawahi.
Mbona umenyosha mkono? Na wewe umenyosha pale.
Anajiamini jamani.
Wewe umenyosha mkono.
Anatamani.
Haya, tuambie na wewe ushapiganiwa wapi kaka? Mbona umenyosha mkono?
Okay, mimi naitwa Brian Kamili. Pia mimi ni TikToker bado.
Naam.
Lakini mimi na deal na mambo na patanisho hapo TikTok. Mimi ndo napeana wasupuu warembo, mimi ndo napeana.
Unaunganisha.
Naunganisha tu kama unataka ndoa, unataka sponsor. So tukipata watu kama hawa ni pesa hawa. So tunapeana watu ambao wanaenda, pengine mtu anataka masherehe, mtu ananipigia simu, niko club BK, hebu nitumie msichana mrembo na nitafutie mwenye amebeba na sura.
Kwa hivyo ushaipiganiwa?
So ile yenye nimekuwa, so kila mtu anaona BK uko na mtu, uko na mtu, tukuje tukae nawe BK. Mimi napenda hiyo content yako. So unapata kuna time mademo walikujanga kwa nyumba but walipatana wawili.
Kwa nyumba yako.
Walikuwa wamekuja wote kwa content.
Walikuwa wamekuja fuata content ama?
Hapana. So niliita mmoja lakini huyu hakuniambia anakuja. Yeah.
Hata wewe wapigania.
Uliweka multibet.
Haku confirm.
Okay, huyu si hakuniambia anakuja.
Sasa nikuulize. Pia wewe wapiganiwa?
Hii si hii yake si handsome privilege, huu ni ukora.
Anapiganiwa ama ni ile Patanisho.
Aliita wawili.
Wakaja watatu.
Niliita mmoja, huyu akakuja sasa.
So unaona sasa, kwa hivyo ulikuwa una date wasichana wawili.
Nilikuwa na date wawili lakini huyu alikuja bila kuniambia.
Basi kumbe wewe pia sasa huko sikupigania.
Ni kujichanganya. Bikazo ni kujichanganya.
Huko ni kujichanganya, huko sikupiganiwa.
Bikazo, kabla tuende kwa mwanasaikolojia, sijui alichozungumza Kaka Roy na Claudia kina kuingia akilini ama watu wanaforce vitu, na wale waliozungumza pale Bikazo, umeona ni warembo kweli ama wanajilazimisha?
Urembo ni nini kwanza,
wanasema ndo hata mimi najiuliza ndo swali.
Urembo ni nini?
Ni nini?
Si hizi makeup hizi, urembo ni nini?
Ni nini?
Manake tukianza kuulizana urembo, sijui warembo ndo matajiri. Katika serikali kuna kina Babu Owino mahandsome. Kuna kina Sifuna mahandsome. Na kuna Rigathi pia humu humu na pesa zake.
Na pesa zake.
Sasa wewe unaangalia nini?
Umejaribu kusema nini jamani?
Yaani kumaanisha kwamba sura hazifanani, lakini tuko katika barabara moja. Kwa hivyo hakuna kusema ati mimi ni
na Bifoli unamjua Bifoli?
Wote hao kina Atwoli, wote hao tunawajua. Lakini Steve Simple Boy na pia humo humo
na pesa zake.
Na pesa zake.
Naam.
Unaona? Lakini tuko katika barabara kwa sababu gani? Anachokitafuta Anakitafuta kwa sababu gani? Mimi natafuta kwa sababu gani? Tukisema urembo umenisaidia wapi? Umenisaidia sana. Urembo umenisaidia sana. Hakuna mgeni anaweza ingia mahali ama mimi nikose niingie mahali nikose kibali. Kwa sababu gani? Situmii urembo, natumia kibali.
Naam.
Na ndio maana ukaona sana haswa katika watu wengi kuandikwa kazi, watu wanatumia urembo kwa njia nyingine kupandishwa vyeo. Watu wanatumia urembo kwa njia nyingine kufanyiwa vitu ambavyo mmoja amesema akiingia mahali halipi bills. Mtu anakuja tu analipa. Yule mtu amekuja amelipa zote.
Mwingine analipiwa paka matatu, nauli.
Sijakataa. Yule mtu anayekuja anafanya hivyo vyote, unajua anataka nini baadaye? Manake tusilione tu limefunikwa, likifunuliwa ni la nani? Kwa hivyo haya utalila.
Mtalila.
Sasa kama ni lako utalila, kama si lako hapo tunalazimishwa vitu, ndio mara unasikia siku alipelekwa, amepatikana amenyongwa na huku, amepatikana amefanywa na huku.
Lakini mimi nataka kutofautiana na nyinyi kwa sababu sijui mbona mnaifanya inakaa ni kama ni dhambi. Kama mtu ni mrembo ni mrembo, na kama umeingia kwenye matatu na watu wanakupigania walipe nauli, ukifika kwenye stage yako unashuka. Imetokea, si lazima kwamba urudishe kitu.
Ndo na mimi
Amelipa ndio.
Na kuna msemo unasema Bikazo, naomba nikusaidie kumjibu mjukuu wako hapa, maana alitoka juzi majuu, basi anafikiria si hatuelewi kila kitu.
sasa nataka ulielewe pia mimi. Aha. Sasa asituletee, asituletee.
Mwajuaje si pretty whatever.
Kandaurera hii.
Alitoka Europe basi da anatuona
Nafunga show.
Hatutakunywa maji.
sisi hatuelewi kitu hapa Kenya.
Hatutakunywa maji.
Hamuelewi.
Achana na sisi,
Asituletee.
Ngojeni niwaonyeshe.
usituletee.
Hii ndio inaitwa pretty. Inaitwa nini?
Hii ndio ulipeleka Malta hii.
Lofti nishapanda gari.
Ama nauli ulilipiwa kwenda Malta?
Utajuaje?
Lofti watu washakula chakula bila kulipa, ni kweli.
Naam.
Nishakula chakula, nishapanda gari, nishapanda ndege.
Wewe mwenyewe. Kumbe unavyo.
Unaona? Lakini si ati kwamba karibu hapa nyanya tule. Asante sana kwa mambo yako unayoyafanya. Tunaona yameingia na wapi?
Naam.
Lakini ati nikikuona silali.
Si kwa sababu ya urembo, ni kwa unayoyafanya.
Mimi bwana nilizaliwa mrembo tangu mdogo. Sote tu warembo kijiji chetu sote.
Unasema wewe ni mrembo kuliko Claudia.
Ananifika wapi? Hebu angalia.
Umeona hivyo vifua.
Bikazo
Mimi situmii filter. Hata nini zangu zote za TikTok wapi mkiangalia mimi situmii. Kwanza hata huwa nawaambia sipendi kupakwa ili nijivu, mimi nalita jivu. Haraka vile vile nilivyo. Lakini Lofti, wacha nikwambie, ukawa na sura nzuri, manake mmejieka nyinyi huko kwa masura mazuri na masura mabaya, mmejieka nyinyi.
Na mabovu.
Mungu akiumba hakusema huyu ana sura nzuri na huyu ana alisema tu nimewaumba kwa mfano wangu.
Alisema you're fearfully.
Unaona?
Lakini tofauti ipo. Bikazo, acha nikupe mfano.
Hayo mengine yenu ya kuweka mafilta na nini ni yenu,
Twayaleta sisi.
Lakini
Kuna
lakini Mungu anajua
ni
msemo
hawa wote ni wangu.
shida ama si shida? Ngoja kidogo Claudia, wewe imekusaidia
Naam. Naam.
kivipi? Hebu tueleze.
Kivipi? Kama sikutongozwa bure tu.
Si bure.
Si bure.
Si bure.
Eh.
Tuseme mfano rahisi tu. Tumeenda shift, mimi ni muuguzi, si ndio?
Aha.
Tuko na ile shughuli ya tuseme huyu mgonjwa anafaa asongeshwe kutoka ward hii hadi nyingine, si ndio?
Naam.
Tena kuna ule wa andika ripoti. Sasa kweli utasukuma kitanda ama utaandika ripoti?
Sasa mwenzako anakuandikia
Sasa
Utaandika ripoti.
ripoti,
mimi nitaandika ripoti.
Oh, sasa yule mkubwa wao anamwambia Claudia, write the report.
alafu akusukuma.
Write the report.
Alafu Frida, can you push the bed?
What are you trying to say?
Kwa hivyo
No.
What are you trying to
Nishaanza mimi sasa nishaanza kumuelewa sasa.
ngoja nikwambie, sasa nishawaelewa ya kwamba nini wa
Sisi ndio tuna
Director,
sura mbaya
shida.
zima hii mic.
abebe magumu, si
Abebe
Hii mic izime.
ndio?
magunia wa sura mbaya.
Magunia wa sura nzuri yeye aandike ripoti tu, aandike ripoti.
Abebe kalamu. Namuelewa sasa.
Sasa hapo Claudia atakuwa amekosea wapi?
Imesaidia. Sijakosea, sijaomba.
Amekosea hapa, afanya wenzake utumwa.
Si yeye, ni yule bosi.
Hakumtuma, si kupenda kwake.
Sasa ndio basi anamtumia kufanya wenzake utumwa.
Lakini hakumtuma bosi.
Tena na wewe unaandika ripoti ngii,
Badala ya kwenda saidia mwenzako.
Kumbuka kuna karma.
Lakini kuna msemo unasema Frida, Kiingereza, there is no free lunch.
Asante.
Kwa hivyo mambo ya kwamba nalipiwa tu mwenyewe, kuna
Ati.
Kwa hivyo ile lunch umetunulia leo utatudai.
siku utadaiwa, nitawadai. Hakuna chamcha cha bure.
Kweli.
Kweli kabisa. Kwa hivyo mnapofanywa haya yote, hata wewe kumbuka, kuna siku wewe bosi wako atakwambia Claudia, see me after your shift.
Yes.
Atanipata wapi?
Kwani huji kazini kesho?
Atakupata wapi? Hawa wanaume hawa.
Ndio nakwambia afadhali useme a wacha tubebe kitanda na mwenzangu kwanza, alafu nirudi tuandike report.
Sifanyi.
Kweli urongo?
Mimi sikubaliani nanyi Kabisa, sikubaliani yani.
Uro.
Kwa sababu gani? Kuna opportunities ambazo zimepita watu. Na ni opportunity ambayo ilikuwa roho safi kabisa.
Naam.
Hata we mwenyewe kama mtu binafsi unaingia kwenye rumu, unaona mtu mtanashati, unampatia ka attention fulani
Kuliko wale wengine.
Attention gani?
kuliko wale wengine, na labda itamsaidia, you never know.
Naam.
Mi mwenyewe nimekuona wewe kupatiwa attention, mbona
Wapi?
Wapi?
hukuzikataa?
Zipi?
Sasa bado yenu basi.
Mimi naweza zungumza kitu kabla ya kuleta mwanasaikolojia. Mimi huwa nasaidia baadhi ya kampuni katika masuala ya kujenga mlahaka kati ya wafanyakazi kwa maana team building.
Naam.
Na kuna siku nilienda kule alafu nikapanga kule wanaume
Na
Na
na huku wanawake,
wanawake.
wanawake.
nikawaambia kila mtu akimbie akashike partner.
Ashike wake.
Kuna jamaa wawili walibaki pale.
Alibaki walibaki.
Kila mtu anakimbilia sura sura fulani hivi. Paka fujo, sijui walikuwaje wale jamaa.
Kwani walikuwa vipi? Wewe unaweza
Lakini unajiuliza kwa nini nyinyi hata wanawake pia mnatubagua kwa muonekano?
Lakini nyinyi kwani hambagui?
Sisi si tuangalia tabia.
Na ndiposa siku hizi wanaume mmepatia
Kweli.
Kwa nini wanawake wanafanya vivyo?
Huyo ona, ngoja
Tuangalia pia aliye na kazi
Kwa nini wanawake
sikia.
zake na ka pesa kake.
uongo?
Lofty.
Kweli.
Kwa nini wanawake wanaenda kuongezwa makalio?
Lofty.
Wanababaika wenyewe.
Wanababaishwa na kina nani kama si nyinyi?
Huyu babu hapa nyuma amesema anajiitana Mzee Kobe.
Brayo.
Oh, Brayo.
Brayo.
Amesemaje? Akiambiwa apeleke wasichana, wasichana waliofanya nini?
Brayo,
Waliojaza jaza.
Waliobeba.
unaitishwa watu wako vipi?
Si ndio? Waliobeba, sijui.
Unajua mimi wananitumia picha hapa, wenye makalio ndo wanatuma sana na wenye sura. Naona mtu anatuma picha yake anakuambia BK, nataka pia unitafutie mwanaume ambaye ni handsome.
Ha, wenye hawana.
Unaona, nitafutie mwanaume ambaye ni handsome kabisa ili unitumie hapa kwa club. Niko kwa club nini hapo, unitumie mtu tuongee na yeye. Na ukinitumia mwanaume, so unapata wenye wako na sura mbaya mbaya, unaona kama hao. Wasichana.
Usituonyeshe.
Usituonyeshe hapo. Hatutaki dhambi.
Hizo ni siri zako. Shikilia hapo Brayo, naomba tumlete mwanasaikolojia wetu Marvel. Haya yanayozungumzwa katika saikolojia yako unapambana na mambo kama haya ama unashughulikia na visa gani?
Mmeshtua Marvel.
Mi naweza anza na kujiintroduce.
Naam.
Jina langu ni Marvel Maina. Mi ni mwanasaikolojia na pia ninafanya na Marvel Wellness. Marvel Wellness pia ni kampuni ambayo tunashughulikia issues nyingi kama hizi. Kuna mtu atakuja anasema akona shida kazini kwa sababu kama hizo zenye Frida amesema, unapata yeye hapendelewi, wengine wanapendelewa, maybe kuna ubaguzi mwingi, kuna ubaguzi sana ya hali ya juu, ya.
Wa hali ya juu. Sababu labda kwa muonekano wake.
Yeah, exactly, yeah. So mimi kama mwanasaikolojia nitamwongelesha kwanza, nimsikilize na I'll be able to know what exactly causes the self-esteem issues.
Kwa hivyo unasema watu wawili wakiwa pamoja, mmoja adhani sura yake si nzuri ama hana muonekano, huenda ile hadhi yake ikashuka, self esteem inashuka chini.
Yeah. Yes.
Anaanza kujikunja sasa, manake Frida anapendelewa, Bikazo hapendelewi.
Yes. So inaweza muaffect kama kazini unapata haperform vizuri, kama ni student utapata maybe hapiti anymore.
Aha. Aha.
Yeah. So
Kwa pale darasani kuna katoto kamoja, kila mwalimu ni yako tu. Nancy, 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 njoo uchukue vitabu uletee wenzako, njoo ufanye nini na nini. Kwa hivyo hapa tumlaumu nani? Huyu anayetoa hizi privilege ama anayezipokea?
Ama aliyeumba.
Tunaweza
Ama muumbaji?
hatuwezi, obviously hatuwezi mlaumu muumbaji.
Naam.
Yeah, lakini tunaweza mlaumu mwenye anapendelea mwingine.
Aha.
Yes. We should learn to not be biased. Yes, because it affects people around, it affects us and also those who are around us. Yes.
Lakini Waswahili walisema chema chajiuza.
Kibaya chajitembeza. Kwa hivyo mkiuza nasi twatembeza.
Yeah.
Kwa muonekano wako, samahani, lakini watu wataona unakaa mchanga.
Yeah.
Pengine watu watauliza umefanya huu wana saikolojia kwa miaka mingapi, ama bado uko chuoni unausomea, ama ndio ushaanza tayari kupambana na hawa warembo na wasio warembo huku nje?
Yeah. So nilikuwa nasoma katika chuo kikuu cha USIU Africa. Yes, I cleared in the year 2022. So I've been in the industry for like 5 years. Yes, and nilianza kampuni yangu ambayo inaitwa Marvel Wellness. Na ninapenda sana kusikiliza watu na kuwasaidia.
Basi utanisikiliza.
Yeah.
Una shida?
Nazo. Jamani, nambari ya WhatsApp iko pale ishawekwa. Na swali ni gani pacha wangu?
Hey, jamani mwelekezi, hebu liweke. Ni watanashati.
Liweke.
Mwelekezi ni kipi kilichokasirisha?
Je, wasichana warembo na wavulana watanashati hupendelewa katika maisha?
Swali lasemaje?
Wasichana warembo na wavulana watanashati hupendelewa katika maisha.
Aha, naam, ni swali zuri kabisa na naona tayari mitandaoni kumechafuka. Wanasemaje pacha wangu pale?
Kwanza hapa mimi nataka kubiga poto wangu kutoka Malta.
Ehe.
Wanatazama kipindi.
Nilijua tu.
Team Malta, I know you're watching.
Naam.
Aya, hapa kuna jamaa fulani anasema Frida, mimi hii inakaa personal.
Ehe.
Hii inakaa anasema mimi nilikutafuta lakini ukaringa.
Ehe.
Haya, namwona dada anaitwa Maureen anasema pretty privilege ni kitu ambacho mimi kimenisaidia na siwezi juta. Hivi sasa niko na gari ninalotaka.
Ha? Mwanzo tukirudi tunasoma jumbe zako zaidi. Mshasikia jameni? Alafu na nyinyi tuchukue maoni. Unajua mshafaidika. Mwanzo kama mtu anasema mimi nataka pacha.
Mtu na pacha yake.
Mtu na pacha wake wanachukuliwa na wewe unaachwa hapa. Twendeni pumzikoni jameni.
Tap tap guys.
Jameni, tumerudi ndani ya Gumzo La Sato. Ni saa tena shara zimekatika dakika 46 na mada iliyo mezani mimi mwenyewe naishangaa, manake nilikuwa nazungumza na wenzangu hapa kabla kwenda mapumzikoni kwamba warembo wamekuwepo hata enzi za Biblia.
Kabisa.
Unakumbuka Samsoni kafanywa nini na nani?
Na Delilah.
Kwa hivyo nafikiri kuna visa kadhaa ambavyo vimefanyika katika Biblia. Namkumbuka jamaa alikuwa anaitwa Yakobo. Alienda kwa mjomba wake nani? Labani. Akaenda akafanya kazi, akawa anamtaka nani? Raheli. Baada ya miaka 7 akapatiwa Lea. Akamkataa, akaambiwa fanya miaka mingine 7.
Akarudi tena.
Ndo akapatiwa.
14 sasa.
Alikuwa ameona nini kwa huyu Raheli?
Na akamwambia yako na yawe yangu.
Kwa hivyo nadhani kiukweli huu urembo ulianza kitambo, ni majina tu ndo yanabadilika pale.
Hii pretty ilianza kitambo.
Lakini swali langu nawauliza huku nyuma, nianze na Roy. Haujaona mrembo akiteseka? Warembo hawafai kuteseka duniani?
Nimeona ambao wanateseka, but kwa mtazamo wangu naona ni kama ni choice na, ni kwa hiari yake na placement.
Kwa hiari yake.
Ai. Placement kumaanisha?
Placement.
Aha.
Yani kuna warembo wenye wako na access to maybe bigger people or opportunities, and then kuna warembo wale wenye unajua mtu Si kienyeji kusema.
Kienyeji, local.
So tuseme ni mrembo lakini akuzaliwa karibu na nini
Hizo nafasi.
Na madingi.
wealth na nafasi na nini vitu kama hizo. So it is about success, access, sorry. It is about access mostly na choice na principles. So choice hapo kuna kuja na principles na maybe venye mtu anaamini anafaa kuwa anataka kitu yenye amefanya kazi peke yake.
Amejitafutia mwenyewe.
Lakini Roy, kukutana na hawa warembo haswa ambao wanasema katika maeneo umepita nini madingidingi, wewe unaweza wapatia wosia gani?
Madingidingi kule.
Personally naweza sema hata kama ni kupata pretty privilege, ni pretty privilege yenye imeunganishwa na hard work yako. Unaona pretty privilege venye unaweza itumia in a positive way. Unaweza join social media ukue maybe
Kama ya Vera Sidika hivi.
Yani
Mbona mwagunaguna?
tuseme sasa tunasema hivi, kama ni social media unaitumia kwa mfano kama model, unaweza anza lifestyle content, ufanye mambo ya cosmetics nini nini, unaweza kuwa hata mtu wa kuuza mafuta pale supermarket nini.
Aha.
Kuna wenye wanauzanga mafuta ya supermarket, si ni warembo?
Mimi nishaona jamaa, mimi nilienda naye, tumeenda kununua njugu. Akarudi nyumbani na mafuta na Colgate kwa sababu aliyekuwa anauza pale ni mrembo.
Exactly.
Anapita na kule anaitwa njoo kidogo, akajipeleka tayari. Haya, nauza Colgate ndo mpya akachukua.
Mbona hii story inakaa ni yako?
Si mimi. Claudia, unakubaliana na Roy? Because hujaona hao warembo wanatuuzia kila kitu pale supermarket.
tena ni wengi sana, tena ni wengi.
Wengi sana. Claudia, kabla uje kwako tu, mpe mjukuu wako Claudia kidogo dakika moja.
Lakini narudi kwa
Ehe.
Nakubaliana na anavyosema.
Naam.
Placement. Tunaongelea placement ama tunaongelea wosia yenye amepeana?
Yeye amesema kwamba mrembo yoyote ambaye anateseka ni kwa hiari yake ama kwamba hajafikia kuliko na zile mali ambazo zinatolewa bure bure.
Naam.
Nakubaliana naye kabisa.
Unakubaliana kwa lipi? Maanake hayo mawili.
Nakubaliana kuwa
Mrembo hafai kuteseka.
Hafai kuteseka. Unateseka aje?
Unateseka, unaanzaje?
Kwa hivyo Claudia, wewe tuseme zile siku ambazo M-Pesa haina kitu, unaangalia kafrija kana kitu, wewe unafanya nini? Kwa sababu unasema mrembo hafai kuteseka.
Naam.
Unatumia vipi urembo wako?
Na mshahara haujafika.
Na mshahara hujacheki.
Hiyo nayo tuweke kando.
Tuweke kando, ni siri yako.
Lakini please.
Umefanya kazi miaka mingapi kama nesi?
Moja.
Mwaka mmoja.
Naam.
Kwa hivyo unajiamini kwamba hapo ulipo tuseme kazi ishe ufutwe, hutamaliza hata mwezi mmoja utapata kazi nyingine.
Utakuwa sawa.
Kama nataka kazi, kazi nitapata.
Wewe unajiamini mtoto.
Yes, this life lazima ujiamini, lazima uamini ulicho nacho.
Lakini mbona upatie wenzako hizo siri? Mbona unasema tuweke kando?
Mbona unazificha ficha?
Siri. Aya, mmesema urembo unafungua milango. Naam.
Wewe ndio umesema.
Urembo oh, mimi.
Wewe ndio umesema urembo unafungua milango.
Naam, mimi. Swali ni urembo ndo nini?
Atuambie wewe.
Wewe urembo
Tuambie
Sasa
kwako ni nini?
wewe mjanaye.
kwangu urembo ni aya, mwonekano wako wa nje, unaweza kuwa ni some of your facial features, ni mguu, ni mkono, sijui how you dress, unavyovaa, unavyotembea, unavyoongea, huo ni urembo.
Wewe watumia nini?
Sasa wewe tuambie, manake hivyo vyote ulivyovitaja havimo humo mwako.
Yote. Yote.
Bikazo hapo sikubaliani na wewe.
Wenye wivu wajinyonge.
Hajajinyonga.
Bikazo ongea kwa dakika moja hapo tupumzikoni.
Jamani, nyanya.
Nataka apumzike kidogo.
Unajua nataka niliweke wazi Claudia, na si ati kwamba nakurudishia. Nataka wanaotutazama, manake tayari ushajiweka kimasomaso.
Naam.
Lakini nataka yule anayetutazama saa hii, kwa mfano alikuwa mrembo sana, si ndio?
Naam.
Msichana mzuri aliyesoma mrembo.
Na hana kazi.
Lakini juzi akachomwa na acid. Sasa atauza urembo gani? Mimi ngoja nikwambie.
Uimbaji wake ni urembo.
Ndio hayo ya pretty privileges hayo nadhani.
Atauza urembo wake.
Sitaki kuyasema sana lakini.
Manake kwa sababu gani? Nyinyi wakubwa haswa, nikisema kwa mfano hata hapa kwa NTV, na kama wakubwa mnanitazama musikie.
Tuko hapa.
Saa hii wakija,
Wakubwa ndio hao.
saa hii watu wakija hapa internship, alafu waje kwa kufanyiwa interview wachukuliwe kazi, mnachukua visichana vidogo vidogo, manake mnajua una mahali pa kushikilia, unachukua wavulana unawatupa nje. Baada ya miezi miwili mitatu, badala ya kazi kupanda, kazi inashuka.
Tena kina Ngaruiya mama.
Kwa sababu ya nini? Ulitumia urembo wa msichana.
Hapo si hapa kwetu.
Hapa nyamaza. Nyamaza, mbona linakukera?
Si hapa.
Mbona linakukera? Kwa nini linakukera? Mpigie kengele. Leo hii mada ilikuwa yako. Leo siku. Lete mada amefanya vizuri. Badala ya kuchukua watu kwa ule ufanyaji na utendaji kazi, nyinyi unamchukua kwa kuwa ni kadogo dogo akana shape haka
Turudi nyanya, tutarudi baada ya taarifa.
Bikazo. Si tuangalia
mtaka urongo.
Tutarudi.
Burueni ndio tuangalie.
Tutarudi.
Wakianza kufuta kazi wakubwa, wanafuta wa vijana vijana, wanabakisha visichana wenye haviwezi hata kuchukua waya kupeleka pale, kuchukua. Tuambiane ukweli, nyote ma CEO, madirekta, tuambiane ukweli. Wacheni kutumia urembo kwa vitu.
Tumerudi tena, tumewambia dakika ni 2 tu za pumziko. Hili ni Gumzo Haya, wasemaje mwana Malta?
La Sato. Kwanza kabisa umeng'ara.
Nimeng'ara.
Naona umekuwa pretty privilege.
Umejuaje kama si umbea? Hata umependeza pacha wangu.
Asante jamani.
Manake umevaa rangi ya waridi na mimi zambarau.
Kabisa, na zambarau pacha wake.
Mtu na nani? Hizo rangi pia ni mtu na pacha wake.
Jamani, leo mtazamaji tunaangazia swala zima la pretty privilege. Yaani unakuwa mtanashati, unakuwa mrembo, alafu urembo unakusaidia.
Unapendelewa.
Unapendelewa katika jamii.
Ama unajipendekeza.
Kabisa. Pale ujipendekezi. Ule urembo tayari ndio tiketi
Ya wewe kufika Kanani.
Bas.
Haya. Tutajua kama tunaelekea Kanani ama ni wapi kule kwingine kule. Wakenya mwelekea wapi?
Singapore.
Nasikia warembo wanafika Singapore hata bila tiketi. Studioni tuko na Marvel Muthoni, huyu ni mwana saikolojia. Karibu sana tena Marvel. Tuko na Roy Oselu. Roy ni mwanamitandao haswa mwana TikToker.
Naam.
Amezungumza kwa kinywa kipana kuhusiana ni kwa nini yeye na wenzake wametoka shule siku moja, wakaanza kazi siku moja, baada ya mwezi miwili mwenzake anaendesha Range Rover, ni binti yule.
Jamani mumsaidie Roy.
Yeye mwenyewe bado mpaka sasa yualala chini. Yualala chini bado.
Roy anasema yuko katika 5,000, mwenzake ashafika 100,000.
Ama ulinunua godoro. Na wameanza sawa mtandao wa TikTok.
Wameanza sawa.
Lakini katikati yao ni Claudia Wairimu.
Naam.
Claudia anasema Sitawahi kulala njaa hata siku moja kwa sababu ya urembo nilio nao.
Amesema hata kazi ikipotea leo, kesho niko na nyingine.
Kesho akitaka ataipata. Lakini pembezoni hapa niko na Bikazo Ndundi ambaye ni mshauri wetu, anasema Claudia na urembo wake hamfikii hata robo. Kabla twende pumzikoni, Bikazo, ulikuwa unasema nini?
Hatoshi mboga.
Maanake umeingilia sana ma CEO, ukaingilia sana ma MD, ma director, unasema wao tunaajiri watu ambao hawana kwa sababu ya urembo.
Ni kweli. Madirekta kwa makampuni, wacha hata kwa media, hata kwa kampuni hizi kampuni, kwa masupermarket, kila mahali.
Naam.
Watu wengi sana wanafanya kazi pale kupitia huo urembo unaosema kwa namna nyingine.
Naam.
Na mnaona ni sawa kabisa vile mnavyofanya, lakini mnafilisisha kampuni
Akina nani?
Wanafilisisha vipi?
hao wakubwa.
Naam.
Kwa sababu sasa unaweza huyu mtu mdogo huyu kwa mfano ka producer, tuseme kwa mfano producer andike proposal yake ya kuwa anataka kufanya hivi na hivi na hivi.
Mbona mwacheka? Naam.
Akipeleka huko juu tayari CEO anaongeza na yake hapa. Anajua itapatiwa kama 500,000.
Yes.
Anakapatia ka producer 100K. Na anakwambia afanye vitu za maana.
Naam.
Hizi 400K sasa kuna virembo alivyoviacha pale akaviandika kazi. Sasa kazi ni hiyo. Ukiuliza mbona hatuongezi mishahara, hakuna pesa kwa ziko, lakini wanazitumia kwa njia sio.
Naam.
Kwa hivyo nyinyi wasichana ambao mnasema urembo wangu utajiri wangu, utumie kwa njia ya sawa. Director uko naye tu hapo ataondoka, CEO uko naye tu hapo ataondoka. Lakini wewe na maisha yako baadaye, kuna maanake kuna leo na kuna kesho, si ndio? Hiyo kesho sasa manake kama hukuiweka vizuri hii leo, kesho utaiharibu.
Kesho itakuwa balaa.
Lakini mbona mnaingilia warembo na wanaume pia wapo watanashati?
Tumlete wanaume pia wapo.
Kwa sababu wengi sana, mimi nimekuambia
Vibenten vingapi Bikazo unakutana navyo nje, kila mtu magari makubwa makubwa, na ukimuuliza wewe mwenyewe unafanya kazi gani hajielewi.
wanavizulumu.
Anasema anafanya kazi kwa forex.
Unajua vibenteni vinadhulumiwa. Vibenteni vinadhulumiwa.
Kwa hivyo warembo wadhulumiwi.
Atapewa kazi, atapewa gari, si ndio?
Naam.
Benteni atapewa gari, atapewa nyumba na nijishangazi.
Anakuwa na baba na anajibaba majimama.
Lakini naye kazi anaufanyishwa. Ukiwauliza anakuambia anajuta na aondoki.
Kazi gani?
Hiyo kazi.
Haya. Marvel, yanayosema umeyasikia yote, unakubaliana na wote hawa?
Ehe.
Naam, nakubaliana nao wote.
Naam.
Yeah, na maybe my take ni tunaweza jaribu tu tukose kuwa biased. Yeah.
Kwa hivyo nakubaliana na Claudia akisema kwamba yeye atatumia urembo wake kupata chochote anachokitaka.
So that's up to her. That's if, you know, at the end of the day that's up to her. If that's what ataamua kufanya ndio apate what she wants, that's up to her. But my take mostly is that we should learn to try tuache kuwa biased sana ndio tusiharibu self-esteem ya watu wengine.
Hebu mimi nikuulize swali mami.
Yes.
Watu wangapi labda umezungumza nao haswa wanaume, mtu anakuja na shida zake lakini akiona urembo wako tu anakuambia ashapona?
Shida zaisha.
Okay. Sijaipata client.
Labda umuulize kwanza yeye mwenyewe anadhani ni mrembo ama anajiona kuwa mrembo, ndio tuulize maswali ya kirembo rembo.
Unajua wewe Lofty unawadanganya, huambi ukweli.
Mimi namsaidia Frida ajibiwe vizuri.
Sasa pachango amewadanganya vipi Bikazo?
Nidanganya wapi? Marvel, wewe mwenyewe wajiona kuwa mrembo?
Yes, ndio. Mi mwenyewe najiona kuwa mrembo na pia malezi yangu pia ilichangia kwa sababu nililelewa na wazazi ambao wananiambia wewe ni mrembo, wewe ni mtoto mzuri, wewe walikuwa wanani encourage. Yeah, ndio maana nilikuwa ninasema tu mulearn kukosa kukuwa biased. Ndio wengine wenye si warembo ama wanadhani hao si warembo wasisikie vibaya. Yeah.
Kwa hivyo kwa swali lake sasa, kwa sababu ushajikubali kwamba wewe ni mrembo, unatumia urembo wako kutoa tiba wakati wa kutoa ushauri?
Yeah. Okay, not really. Sijaipata such an instance personally, yeah.
Naam.
But I know kuna such experiences yenye utapata wewe ni daktari, wewe ni psychologist, lakini client anakuja na kuona na anakuadmire, anasema hata nishapona. Yeah.
Ane urongo huo, mtu anauma hata ashapona kwa mkono.
Hata dawa.
Like
Bikazo, mbona uko na bifu hivi?
Sina bifu. Unajua sasa ndio maana nani mwaka umekubaliana na mimi na wewe huwa tunaambiwa hivi mlivyo kweli mnakaa shida. Yaani tunakaa pesa tayari. Hebu jikinge wewe mwenyewe, si ndio?
Mwaka
Kwanza wewe wajipa moyo hapa, ati mimi najipa. Haya, katafute wale wenye masura mabovu mabovu, uweke pamoja sasa muabudu Mungu kwa kuwa mlipoa sura mbovu. Nani alikwambia ulipoa sura mbovu? Unaona sasa tukianza kupimana, ati mimi nina sura nzuri sitalala njaa, mimi nina sura mbovu nitalala njaa. Anayeleta hizi zote ni nani? Ni Mungu. Na ndo nimekwambia tukienda na uhaki kile haki lilahi, basi watu wengi sana wameandikwa kazi ambazo si zao, ni za wenzi wao.
Lakini mimi sijaiona mrembo yuateseka.
Unajua wewe unawatetea kwa sababu pia wewe umeandika warembo wenye hata hizo kazi hawaziwezi. Umewaandika tu ndio ukaone pale kakipita pita, akikuletea maji, kakiendea nini kazi. Kwani waziri mimi nitakuweka sikuweki, nakwambia.
While I was away.
Bikazo, angalia ile kamera useme unazungumza mzaha wa kipindi.
Nasema kabisa, sizungumzi mzaha.
Mzaha wa kipindi.
Nakwambia ukweli.
Tuchukue maoni ya watazamaji wetu. Mwasemaje huko? Wewe ushachangia, wacha tusikie huyu kaka kwanza, tutakuja kwako.
Tutakuja kwako kaka.
Okay, kwa jina naitwa Ben. Wenye wananijua kama Ben Art. So siwezi sema that wale wenye wako more beautiful ama more handsome that hawapitii shida. Shida iko. Sasa kama huyu mwanadada wetu mwenye amemwagiwa acid. Yes, alikuwa mrembo. But sasa amesomeshwa maybe kutoka high school mpaka amemaliza university ama college. Then amepata sasa, ameona ameenda kupatana na wengine huko nje, so akasahau huyu mwingine. So sijui ni changamoto gani kama nyinyi sasa madada zangu mmepitia kwa hiyo urembo wenu.
Unamaanisha urembo pia una shida zake?
Yeah, iko na shida yake.
Utajibiwa hilo. Tusikie pacha. Haya, maoni ya pacha hapo. Nyinyi watu wakiwaona wanasemaje? Wakiwaona tu hivi kwa muonekano, nyie wawili.
Kwa majina naitwa Janice. Sisi mi sijaona, sisi hatujaipata hizo changamoto.
Mko kwa grupu ya huyo.
Shika mic vizuri.
Niko group yangu mimi.
Nyinyi mkitembea mna ujasiri wa aina gani kwamba sisi tulivyo? Anaitwa nani dada?
Onyo wameweka vinyota nyota kwenye uso.
Jinasha. Jinasha.
Jinasha na Janice.
Janice.
Na Janice.
Yaani mnajiona kwamba watu watavutiwa na sisi. Nguo zimefanana, sura zimefanana, nywele zimefanana, tuko na nyota nyota kwenye sura zetu.
Kabisa, nywele.
Yaani mkitembea mnajihisi vipi kwamba pia urembo unaweza kuwafungulia milango ama mnasema mnangoja Mungu aje awasaidie kwa bidii zenu?
Pia inaweza tufungulia milango.
Hizo nguo.
Imewafungulia.
Hizo nguo Bikazo.
Wewe mmeuliza mmefanana.
Nimeuliza muonekano wote kwa ujumla. Hebu mpatie mwenzako pia tusikie mtazamo wake. Unaonaje kuhusiana na hii mada?
Bado si tunasikianga poa.
Unasikia poa.
Unajua nakanga source of attraction.
Na imewasaidia?
Hata boeni siri.
Imewasaidia vipi?
Mjue mami anaangalia nyumbani kipindi.
Imewasaidia vipi?
Kupendwa na watu. Kuchaguliwa kama leader shule.
Yes, unaona vitu kama hivyo.
Nyote wawili.
Ya mwisho?
Sina ingine.
Pesa pesa hivi, ma treatment, kupelekwa out out hivi. Hiyo usiseme sahihi, dadi anatazama. Haya, tufunge.
Mbona mimi uniambii dadi anatazama?
Wewe umekuwa wewe umeruka mikanju. Tuchukue kauli za mwisho kutoka kwako Roy. Labda watazame pia wanaume mbali na warembo, sekunde 10. Wanaume ambao wanajihisi kwamba hawajafika, hawezi vutia na kupendwa, unawaambiaje? Wajikubali ama wangoje wawe watanashati kwanza?
Kitu cha kwanza ni kujikubali. Hadi hao ambao wenye ni watanashati na ni warembo wanahitaji kujikubali kwanza, ndio watu wawakubali kama warembo. Unajua kuna mtu mwenye ni mrembo lakini ana self confidence, hadi watu watamuona kama ni mrembo.
Sawa.
So kitu ya kwanza ni kujikubali, na pia in as much as unatumia urembo wako, una put other things by nini kando ya hiyo urembo sasa.
Haya. Claudia?
Claudia unasemaje?
Naweza sema kuwa urembo si kitu mbaya. Sawa? So in as much as watu wanaweza sema oh, watu warembo wanapata maybe opportunities nyingi kuliko wasio quote unquote warembo, it doesn't really exist. Kila mtu ana urembo wake kivyake. Changu si chako, chako si changu.
Au sio?
Na chako ukitumia vizuri.
Saikolojia?
A According to research, pretty privilege ina exist.
Aha.
Yes, so we need to Yes, according to utafiti, pretty privilege ina exist.
Utafiti sasa huo.
Na pia kuna kitu ambayo inaitwa the halo effect. Halo effect ni wakati ambapo una associate mtu na mambo mazuri. Like nitaangalia Claudia nione anakaa msichana mrembo, alafu nita assume she's a kind person, ako na roho ako na roho nzuri, yani ako na talanta, nita assume because of just how I view her.
Ako na roho nzuri. Kumbe sivyo. Ah. Inaitwa halo Mikazo, unaijua hiyo ukimalizia?
Halo effect.
Vizuri sana, na nataka kumpa huyu babu, nataka
Sekunde 10.
Hiyo halo
kukuambia,
Hiyo halo effect.
effect.
ndo nataka kukuambia babu, kila mmoja alipewa uzuri na ubaya, nasikia.
Kwa kweli.
Kwa hivyo kama wewe unaona kama huo weusi wako na sura yako mbovu ni ubaya, lakini tuseme hivyo, mimi nakuweka mahali pazuri.
Ah. Eh.
Kuna kitu ambacho kinaweza kukuvuta wewe, wanawake wakafa kwako. Kwa hivyo kama huna sura babu, tumia pochi, babu, tumia nini microphone vizuri.
Eh, okay. Ah.
Watu watakufuata wenyewe bila wasiwasi. Mimi nakwambia Lofty, afadhali upewe kiti kutoka nyuma upelekwe mbele kuliko ujipeleke mbele kisha uchukuliwe kiti kirudishwe huko nyuma.
Ah, asante Mikazo. Eh. Eh.
Ndo langu tu hilo.
Naitwa Lofty Matambo. Waitwa nani wewe?
Jipelekeni na mtarudishwa huko nyuma.
Niite Frida Mwaka jamani, nitaitika. Na leo nataka niitike na pretty privilege.
Eh? Aha. Au sio? Ah, hili ni Gumzo La Sato.